Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, tukiwa bado tumesalia katika maeneo haya ya viwanja vya Nane Nane katika siku hii ya leo, na hapa nipo katika maeneo ambapo yanapatikana maziwa yanayotokana na nyuki. Haya ndo maajabu katika maonyesho haya. Sio nyuki tu anazalisha asali, lakini vile vile nyuki naye huwa anazalisha maziwa ambayo yanatumiwa katika matumizi mbalimbali. Na hapa nipo na kaka ambaye anapatikana katika maeneo haya, kwa namna moja au nyingine ataweza akatufunza zaidi juu ya maziwa hayo, juu ya upatikanaji wake. Kaka, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema, ningeomba ujitambulishe kidogo.
Jina naitwa Abdul Karim Ramadhani, ni afisa wa ufugaji nyuki ya jiji la Dar es Salaam.
Naona mmekuja na kitu cha kitofauti sana, hususan haya maziwa yanayotokana na nyuki. Idea ilikuwa vipi kwanza?
Kimsingi unajua, kwanza kabisa nianzie mbali kwamba tuna aina mbalimbali za mazao ya nyuki. Sawa, watu wamezoea kuna asali, lakini pia wamezoea kuna nta, mazao mawili. Lakini pia labda niongeze leo sababu Watanzania wafahamu kwamba tuna maziwa ya nyuki, tuna hizo asali, tuna gundi ya nyuki, lakini pia tuna pollen ambayo ni chavua kama unazoziona pale, lakini pia kuna sumu ya nyuki ambayo yote na matumizi yake makubwa sana katika miili ya binadamu.
Maziwa haya huwa yanatumika vipi hasa?
Kwa matumizi ya maziwa haya mara nyingi huwa tunachanganya na asali. Tunapima gramu chache sana, sawa. Tunachokifanya sisi tunakuwa na lesho halisia ambayo kimsingi katika gramu 150 za asali tunachanganya, tunaweka gramu 2 za maziwa ya nyuki. Kwa hiyo maziwa yenyewe sio sahihi kunywa yenyewe kama yenyewe. Maziwa haya yako tofauti sana na maziwa mengine ya ng'ombe. Kwa kimsingi huwa tunachanganya gramu chache za maziwa ambazo kuanzia gramu 2, lakini pia tunachanganya na gramu 150 za asali. Hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhifadhi wake unakuwa bora zaidi.
Matumizi haya yanayofanya yawe tofauti, utofauti wake ni upi kati ya maziwa haya yanayotokana na nyuki na maziwa ambayo yanatokana na ng'ombe?
Kwa hiyo matumizi makubwa ni zile bioactive compounds. Kuna kemikali ambazo zinapatikana mwilini na zile proteins ambazo zipo ndani ya maziwa ya nyuki. Kwa sababu katika maziwa ya nyuki kuna protini kama 4 hivi ambazo kimsingi hizo ndio zinasaidia katika kufanya mechanism zote za aging. Sababu maziwa ya nyuki kazi yake kubwa zaidi katika miili ya binadamu, sawa? Na katika nyuki, katika malkia mwenyewe. Sababu tuna matumizi katika malkia, lakini pia tuna matumizi katika mwili wa binadamu. Katika malkia kinachofanya, sawa, yanafanya kitu kimoja kinaitwa DNA polymorphism ndani ya malkia wa nyuki. Kwa hiyo inabadilisha zile structure na nini, kwa mtu malkia anaonekana mzuri, yani mtoto kweli yani. Malkia mwenyewe. Kwa kimsingi huwa kama hivyo ndivyo. Kwa katika miili ya binadamu, sawa, inasababisha aging. Kwa mechanism yake ni ndefu sana. Nataka nielezee hapa kimsingi ndio naweza kukakisha. Kwa hiyo lakini pia kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu, sawa, ni kufanya mtu asizeeke haraka. Yaenda kuboost zile death genes mwilini. Kwa kama hivyo ndivyo, kutokana na zile protein 4 ambazo relaxin protein, gelin, relaxin protein, aspirin protein. Kwa kimsingi hizo protein zinasababisha kwamba mtu anakuwa yani inafanya katika in coordination form, si ndio? Moja inaenda kuboost death genes, nyingine pia inafanya reformation ya ngozi, lakini pia nyingine inasababisha mtu anakuwa na makunyanzi na nini. Kwa hivyo ndivyo. Lakini matumizi yake tunatumia katika kijiko kimoja usiku muda wa kulala. Tunayo hapo nitayaonesha, lakini pia tunaweza kutumia asubuhi pia muda wa kuamka, unachanganya tu na asali. Kwa hiyo maziwa haya yako ni thermolabile. Kwa hiyo kimsingi huwa tunahifadhi maeneo ambayo tunahakikisha kwamba hawezi kuharibika. Kama hivyo ndivyo sasa, mara nyingi huwa tunahifadhi katika freezer. Sawa, maziwa haya ni rahisi sana kuharibika kutokana na unajua kitu chochote ambacho kiko very nutritious, sawa? Mara nyingi rahisi sana kushambuliwa na virus, bacteria na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana sisi tunahakikisha kwamba uhifadhi wake unakuwa ni mkubwa. Tunachanganya na asali kwa sababu ya kuweza kuongeza ile shelf life. Lakini pia kwa sababu asali yenyewe ni antimicrobial, kwa hiyo msingi tukiweka mule haiwezi kusababisha kwamba yale maziwa kuharibika. Lakini pia ndio utumiaji wake sahihi, huwezi kutumia yenyewe kama yenyewe kama nilivyosema mara kwanza.
Na upatikanaji wa nyuki ukoje? Kwa sababu nyuki wenyewe kuwapata sio rahisi rahisi. Mnatumia njia gani juu ya kuweza kuwapata hawa nyuki ambao baadaye ndio wanazalisha haya maziwa?
Okay, fine. Mara nyingi katika uzalishaji kwanza wa maziwa huwa tuko selective sana katika kuhakikisha kwamba tunapata makundi ambayo yako very strong. Yaani tunachagua zile nyuki ambao wenye vinasaba, zile trait So, zile genes nyuki ambayo kimsingi wana uzalishaji mwingi, tunaangalia level of propolization, level of propolis, gundi ya nyuki ipo kiasi gani ndani ya mzinga. Hivi tunaangalia ukubwa wa mzinga, uzalishaji wake, je, wapoje wenyewe, wanafanya zile cross combing, wana cross au wako vizuri. Kwa hiyo tunaangalia productivity yenyewe ya nyuki wenyewe. Lakini pia sisi tunachokifanya katika kuwapata nyuki sasa kama nyuki, sawa, tunaposeti mizinga lazima tuhakikishe kwamba katika ule mzinga tunaweka nta ambayo tunataka ni beeswax yenyewe inawavutia wale nyuki kwa sababu kwamba ile ni product yao wenyewe, sawa, ambayo inatokana na jasho lao wenyewe nyuki. Zile bee, niseme nini, bee suit, nadhani bee zile ya sweating, wanapo sweat zile ndio jasho lao wanakuwa sasa ile nta sasa ndio inasaidia katika kuhakikisha kwamba inawavutia. Kwa sababu gani? Ina species specific odor. Sawa. Sasa ile species specific odor, sawa, ndio inasaidia kwamba kutambua, okay, kumbe hili ni eneo sahihi katika kuhakikisha kwamba sisi tunaweka makazi ndani ya mule ndani ya mzinga. Kwa hiyo ile nta tunaweka mule ndani. Kwa hiyo wenyewe automatically wanakuja tu wenyewe bila shuruti. Kutoka tunaweka ile nta. Kwa hiyo kama nilivyosema mara kwanza, tuna vifaa mbalimbali ambavyo vya kupimia ubora wa asali. Hiyo tuna mashine mbalimbali ambazo zinatumika katika kujaza asali, lakini pia kuyeyusha asali. Kuna hii hapa honey filling machines, lakini kuna hii hapa honey warming machines. Hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kupaki asali. Lakini pia hii kazi yake ni kuyeyusha asali. Lakini pia tuna hii mashine, sawa, ndio inapima ubora wa asali. Kwa maana inapima water content, kiwango cha maji, inapima zile refractive index, lakini pia inapima zile blastocysts, si ndio, ambazo ziko ndani ya asali, zile crystals ziko ndani ya asali, si ndio? Kwa hiyo sasa hii ndio inapima na kiasi kikubwa ambacho kimsingi kiasi ambacho kimekuwa recommended, sawa, ambapo ni asilimia 21, sawa, ndicho kiwango cha maji ambacho kimsingi ndio kinaruhusiwa. Tupata changamoto sana kwa Tanzania kwamba hii imechakachuliwa, hii imechakachuliwa kutokana na nini? Watu wengi sana kuta wana dilute ile asali ambayo ipo ambayo wameichukua, sawa, na maji. Sasa kile kitu ambacho kimsingi ni kibaya. Kwa hiyo tunatumia hichi kifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa watu ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia tunashauri pia, sababu asali ni chakula, kwa kimsingi inaweza kusababisha watu wanaweza kupata shida kama ukileta nani ujanja ujanja. Kwa hiyo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kimsingi Watanzania ni washauri kwamba lazima tutumie tuwatafute wataalamu kwa masuala ya asali watushauri, hivi tutafute wataalamu wa masuala ya vyakula watushauri, hivi tutumie hizi vifaa kama hili refractometer. Hichi ni refractometer. Kwa kama nilivyosema kinatumika kupima kiwango cha maji ndani ya asali kwamba ni water content.
Hayo yote ndio ambayo yanapatikana katika maonyesho haya ya Nane Nane. Tunaenda kuona vitu tofauti tofauti sana. Hapa tumeweza kuona maziwa ambayo yanazalishwa kwa kupitia nyuki, ni kitu cha kitofauti. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini wakati wote usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare page yetu ya Kajenjere Online TV.